Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako jisema, Bwana Yesu, leo ni siku yangu ya kubadilishwa. Leo ni siku yangu ya kukamilishwa. Yote yaliyoishia nusu, ongea kwa sauti, yote yaliyoishia njiani yakamilishwe kwa jina la Yesu. Kila muujiza ulioishia njiani ukamilishwe kwa jina la Yesu. Nataka nikutabirie leo tarehe 7 mwezi wa 7 Mungu afanye kitu. Biblia inasema siku ya 7 Mungu akastarehe. Bwana akupe starehe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Biblia inasema Mungu akaumba dunia kwa siku 6, lakini siku ya 7 akastarehe. Leo ni siku ya kustarehe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Kila mateso ambayo yote yamekutesa, taabu yote, mizigo yote uliyobeba kwa miaka mingi, leo pokea upako wa kustarehe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu atakutua mizigo, na kama Bwana majeshi aishivyo, atakutua mzigo huo mzito leo. Hiyo taabu uliyoipitia miaka nenda rudi, leo huo mzigo anautua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Shababa.
Bwana atafanya jambo ambalo utakuwa na starehe. Mungu atakuondolea kitu cha ajabu ambacho kimekutesa, kimekukandamiza, kimekufanya usiwe na raha, kimekufanya usiwe na raha, usilale usiku wala mchana. Huo mzigo ambao umekuwa nao, Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 akasema ni kustarehe. Leo na starehe. Leo na starehe. Leo na starehe. Leo na starehe.
Amen.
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 Leo na starehe. Leo na starehe.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Orabosata. Jesus Christ.
Huo mzigo uliobeba kwa miaka mingi, tangu utoto wako umekuwa unateseka, hakuna raha hata siku moja. Mungu alipambana kuumba dunia kwa muda wa siku 6, lakini siku ya 7 alistarehe. Itafika mahali kwenye maisha yako utakuwa na raha sasa.
Amen.
Safari uliyosafiri miaka mingi, ipo siku utafika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo safari ambayo unasafiri huoni mbele, huoni mwisho, hiyo safari ya mateso inaisha leo in the name of Jesus the Son of God.
Amen.
Mateso yana mwisho, taabu ina mwisho. Roho Mtakatifu anasema kuna mtu mmoja leo tarehe 7 mwezi wa 7 anaenda kumtua mzigo huo na anaanza kuishi maisha mapya, maisha ya raha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi ni ngome gani ambayo imekushikilia, haijalishi ni ngome gani ambayo imekufunga. Yeriko ilipozungukwa mara 7, ukuta ulianguka. Yeriko ilianguka kwa kuzungukwa mara 7. Nasema haijalishi umezungukwa na ngome gani, haijalishi kuna ngome ya umaskini kubwa kiasi gani, haijalishi umefungwa na mapepo kiasi gani, hiyo ngome ya mizimu leo, kwa upako nilionao leo, hiyo ngome haijalishi ni kubwa kiasi gani, itaangushwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Naamani alipojichovya Yordani mara 7, ukoma uliisha. Leo tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya kuponya magonjwa sugu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kama una ukimwi leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama we ni tasa leo ni mwisho, utazaa watoto 7 kwa jina la Yesu. Naamani alipojichovya Yordani mara 7, maandiko yasema nyama ya ngozi yake ilirudi akawa kama mtoto. Leo ni tarehe 7. Hebu chukua upako leo kupona magonjwa sugu leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema chukua upako kupona magonjwa sugu kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Nasema pokea upako kupona magonjwa sugu kwa jina la Yesu.
Mama, mama, mama.
Nasema pokea upako kupona magonjwa sugu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni namba 7, 7, 7, 7. Ni siku ya kupona magonjwa sugu. Sema amen, sema mbele.
Hey, Shaba.
Naamani alipojichovya mara 7, ukoma ulipotelea Yordani. Leo ukoma wako unapotelea madhabahuni hapa kwa jina la Yesu.
Leo ukimwi wako unayeyukia madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo kansa inayeyuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kisukari kinapotea leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamani alipojichovya Yordani mara 7, haijalishi alikuwa na ukoma kiasi gani, lakini ukoma wake uliyeyuka kwenye mto Yordani, uliisha. Leo yupo nabii leo. Mimi nakwambia nitakapokupaka mafuta leo, utashangaa kuna ugonjwa utayeyuka, hautarudi tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana imeandikwa huyu aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Leo ni siku ya kuvunja roho ya utasa. Huo utasa unaokutesa hautauona tena kwa jina la Yesu. Huyo pepo anayekuzuia usizae hautamuona tena kwa jina la Yesu. Leo atasagwa sagwa, atavunjwa vunjwa, atasambaratika, atake asitake kwa jina la Yesu. Sema amen kwa nguvu kuliko mtu mwingine yote. Hori Masaya. Iko nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa sasa. Uko upako. Iko nguvu ya ajabu sana. Namba 7 manake ni ukamilifu. Namba 7 manake ni ukamilifu. Yordani, Naamani alipojichovya Yordani mara 7, ukoma uliisha. Yeriko ilipozungukwa siku 7, kila kitu, kuta ulianguka. 7 ni ukamilifu. Nasema kama leo kuna kitu kinaishia njiani, umejenga nyumba imeishia njiani, kila siku unaishia njiani, maisha yako yanaishia njiani, ukamilishi kitu. Leo pokea upako ukamilisha kitu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nasema pokea upako utimilifu kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus. Napokea.
Pokea nguvu ya kukamilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Nasema pokea upako kukamilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea. Napokea.
Pokea upako kukamilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea. Kwa jina la Yesu. Napokea. Napokea upako wa kukamilisha.
Shima karabosa ya raba. Nguvu ya Mungu inatembea hapa kwa namna ya ajabu sana. Kama utakuwa na imani leo, kumbuka tarehe hii haitajirudia mpaka mwakani. Kuna watu wengine mwakani mahali hapa walikuwa na maono ya kununua gari. Haya maono yatatimia kwa jina la Yesu Kristo. Majira kama ya mwakani kuna watu 10 hapa watakuwa na magari yao wanaendesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wako watu 10 mahali hapa.
Amina. Jesus.
Wako watu 10 mahali hapa ambao watakuwa na magari yao, watashangaa amekujaje, kwa sababu leo ni 777.
Arababasaka.
Jesus. Ori Masaya Ntarabosha. Oh, asante Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya upako huu. Ukikaa kimya upako ufanye kazi.
Orikasemparaboshera.
Mwambie Bwana Yesu asante kwa upako kukamilisha, upako utimilifu.
Oh, shipata kakakasaka. Asante kwa upako wa utimilifu, kwa upako wa kukamilisha mambo.
Asante kwa kustarehe. Nitastarehe sasa baada ya taabu nyingi, baada ya machozi mengi, baada ya kuhangaika sana.
Asante kwa upako wa kustarehe.
Nitastarehe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Bwana, asante Mfalme.
Nitastarehe sasa, nitastarehe sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ushiraba. Asante Roho. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa upako wa kustarehe.
Nitastarehe sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Leo, leo, leo ndio starehe.
Oh Bwana, asante, asante Bwana.
Piga kelele, nitastarehe.
Nitastarehe,
Piga kelele, sema nitastarehe kuanzia leo.
nitastarehe kuanzia leo,
Tena nitastarehe kuanzia leo.
nitastarehe kuanzia leo.
Tamka kwa sauti, nitastarehe kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh,
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Makofi yatoshi leo, sio siku ya kawaida.
sitatamuka,